Ndugu wanahabari, mimi naitwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga. Nimefika hapa soko la Kariakoo asubuhi ya leo nikitokea Dodoma kwa ajili ya kuja kufanya ukaguzi na kuangalia eneo lililoshika moto katika soko letu la Kariakoo. Kwa kwenye tukio wamesema kazi ilikuwa ni kubwa, lakini pia jeshi la zimamoto na uokoaji lilikuwa limejiandaa vizuri. Tulikuwa na magari ya kutosha na kazi ilifanyika kwa ushirikiano mkubwa kutoka vikosi vyetu vyote vilivyoko hapa Dar es Salaam, kwa maana vikosi vitatu: Temeke, Kinondoni na Ilala. Taarifa wapiganaji walipofika kwenye tukio. Kwa jumla kazi imekwenda vizuri na mimi nimeridhika na kazi iliyofanywa na makamanda, kwa sababu nikiwa Dodoma pia nilikuwa nafuatilia. Tulipata changamoto kama mbili wakati wa zoezi la kuzima moto. Hapa sokoni Kariakoo, sehemu za kuchukulia maji hazitoi maji, kwa kitaalamu tunaita fire hydrants. Kwa hiyo ilitubidi twende mbali kupata maji. Hilo lilikuwa ni tatizo kwetu. Kwa hiyo tukitoka hapa huku moto nao unaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo. Lakini pia tatizo jingine la pili ambalo tuliona ni changamoto ni watu kuzingira karibu na eneo kiasi kwamba magari yetu yalikuwa yanashindwa kuingia na kutoka kwa urahisi. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuzidi kuwapasha Watanzania kuhusiana na tukio hili ambalo ni tunaweza tukasema kwamba limekesha usiku wa leo. Asanteni sana.
Kamanda, mpaka sasa umeshafahamu chanzo cha ajali ya moto ni?
Sasa hivi tumemaliza kazi ya kuzima moto. Kwa kawaida na kwa mujibu wa kanuni zetu, baada ya uzimaji wa moto kinachofuata ni uchunguzi. Kwa hiyo tuvute subira, tuwe uvumilivu, kinachofuata ni uchunguzi.
Pengine sasa kwa kazi ambayo inaendelea mpaka sasa, labda wafanyabiashara ambao wako hapa pembeni wanaweza kurudi hapa kwa muda wa siku ngapi?
Kuanzia kesho wanaweza wakarudi. Sasa hivi tunachofanya hapa ni kupoza, yani cooling. Kwa hiyo mpaka kesho hali inaweza ikawa shwari na wanaweza wakarudi wakaanza na biashara kwa wale watakaokuwa tayari. Ni kwamba kutokana na ukubwa wa eneo lililoungua, bado kutaendelea kuwa na gesi ambayo haifai. Kwa hiyo wafanyabiashara wataanza shughuli zao pale watakapojulishwa hali itakapokuwa shwari. Kwa hiyo kwa kesho itakuwa sio rahisi kiasi hicho, inabidi mpaka atakapopewa taarifa. Lakini pia naomba niongezee kwamba kikosi cha zimamoto viwanja vya ndege nacho kilishiriki kikamilifu katika zoezi hili. Asanteni sana.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.